Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na kikatushangaza kweli kweli. E bwana, inavyoonekana kumbe UNCLE SHAMTE bwana na Baba Diamond Mzee Abdul wanapendana bwana.
Ya, ni washikaji.
Sasa kwa nini wasikae pamoja?
Sasa hapo ndo parefu kwa sababu unajua kwamba huyu alikuwa ni mme wa Bisandra, akamzaa Simba ambaye Simba ndo leo hii anajulikana Tanzania kama Tanzania One Artist, anafanya vizuri, halafu tena nimlete kwenye ngome ya hapana, atanaweza akanipiga.
Eh? Wa Bisandra. Eh. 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 Sasa mbona UNCLE SHAMTE, si unajua yule mzee smart nini hana, sidhani kama anayo.
Yeah.
Niliendaga kipindi fulani kwa mzee Abdul, ilikuwa ni mwezi kama wa nne hivi mwaka huu.
Okay. Mwaka huu. Yeah, okay.
Akasema mi bwana mambo ya smartphone na nini ya hayo hamna bwana. Napitaga pitaga tu labda kwa mtu ni ananionyesha na nini basi. Imekuwa imeisha.
Lakini sitaki kutumia vitu kama hivyo mimi.
Vitu kama hivyo vya vijana bwana, si unajua. Sasa UNCLE SHAMTE yuko vizuri. Sasa jana huyu Baba Diamond, baba mzazi wa Diamond, au sio?
Mambo ya mtandao nini? Ya baba mzazi. Ambao ni Mzee Abduli Juma Isaac.
Mzee Abdul Juma Isaac alikuwa ameenda kwa nani? Kwa Queen Darleen kuweza kumpa hongera na nini kujifungua salama, au sio?
Ya kumsalimia, okay. Sure.
Sasa baada ya kufika pale UNCLE SHAMTE naona amempost. Sasa watu wanasema kwa nini UNCLE SHAMTE kama anaonyesha upendo na nini, malavu kama yote kwa yule mzee kwamba hana shida naye, anampenda, lakini UNCLE SHAMTE
Yeah. Sasa wanachekeana Kihindi, yani hapo sio Kichina tena.
Hamna, sio kuchekana kwa sababu huyu mzee hajui.
Huyu mzee ana noma.
Huyu mzee alafu hajui kwamba huku nimepostiwa.
Hajui kama nimepostiwa.
Au sio mzee Abdul hajui kwamba nimepostiwa na UNCLE SHAMTE, hajui.
Yeah, kweli. Na.
Sasa kwa nini asimlete pale wakala bata wote?
Yaani UNCLE SHAMTE hata mara moja moja anamtembelea, vipi mzee mwenzangu bana? Hivi ulikuwa Mama Dangote ulikuwa ulimduje? Mama siku nasikia ananipanda kichwani. Vipi ulimdumduje wewe? Wanabadilishana mawazo.
Kwamba mimi naona anani control.
Kuna wakati mwingine mimi mpaka navurugika akili.
Yeah, ananipiga makofi, ananipiga makofi.
Sasa ndugu yangu mwenzangu, huwezi ukamwezi yule mama, yule mama ni moto sana. Kwa lakini Anaonyesha kwamba hana noma na huyo mzee.
Utani wa hapa na pale, au sio? Kweli, eh?
Yuko fresh.
Kweli.
Na kuna siku moja kipindi kile mzee Abdul ametoa ile ngoma Dudu la Yuyu, Mama Dangote alikuwa anahoji, umemsikia bana, umemsikia nani baba Diamond ameachia ngoma, akasema ya, alikuwa anahojiwa sana Mama Dangote.
Nani alikuwa anasema hivyo? Alikuwa, okay.
Akasema kwamba hivi, ya, unajua si hadi jina lake kwenye simu nimebadili, nimemwandika Superstar. Ni yani kwa sababu baada ya kutoa ile ngoma Dudu la Yuyu, hadi nimebadili, nimeamua nibadili hadi jina la kwenye simu mpaka nimemsave kama zamani, nimebadili nimeandika tu Superstar maana Mama Dangote.
Mama Dangote huyo.
Nikasema kumbe waga wana namba yake, anawasiliana naye, kwa maana yake fresh, yani hamna noma, yani hamna noma. Lakini sasa kwa nini distance alionao kutoka ipo mbali sana na yani hatuoni hata mara moja moja, basi wameenda hata wamepita pale kwake, vipi wamechukua chochote, hata wameenda kumchangia hata viatu, midundo, wamechukua nini sasa, hata kama vivai ila tu kienda kumchangia tu, yani nasema da, nimeuza bana kwa Mama Dangote bana, nimemzia nini na UNCLE SHAMTE, ya na UNCLE SHAMTE nini, lakini UNCLE SHAMTE mimi na mimi hana noma.
Okay. Wamechukua maselfie manini. Mzazi mwenzangu bwana. UNCLE SHAMTE bwana akaweza kumposti hapa na kusema kwamba Isihaka Queen Darleen, jueni kuna jela kama mtachukua pesa mara mbili. Balkis ni wangu. Maanake huyu ni kama vile anawakumbusha kwamba nyie Queen Darleen, nyie wewe na mume wako Isihaka, mkumbuke kuna jela. Msije mkataka kwangu mahali, mkaenda na yule mkataka mahali.
Kwa sababu
Kumbukeni huyu ni wa kwangu.
Yeah.
Design kama utani fulani.
Hivi Mama Dangote huwa mkumbuki mzee? Yaani akikaona hivi kwa mfano kama sivyo, kwa sababu unajua kumuona labda ni mara moja moja sana. Kwa mfano kama sivyo UNCLE SHAMTE kamposti, Mama Dangote anaona.
Ile ni nembo tayari ipo kwa sababu akimuona tu Diamond anamuona yule mzee.
Mama Dangote ukashangaa Mama Dangote amekaa yuko peke yake, anaizoom picha ile video, anakuwa anaiangalia, anaangalia, anakumbuka mbali sana.
Anakumbuka sema dash.
Sure, hiyo moment waga inatokea hata kama umesha move on, move on, move on mara 100. Lakini yani unafikia tu unakuta labda hiyo picha kaichukua naye akaichukua akaanza kuzoom, akawa anaangalia sasa, basi tu bana, kwa sababu ulinizalia kijana asivi ndo kidogo ananifanya nipate burudani, maisha naishi poa.
Ume move on square.
Poa tu, acha maisha yaendelee mengine. Kwa hiyo lazima kuna moment lazima akumbuke.
Da. Lakini UNCLE SHAMTE hapa design kama utani fulani hivi ameweza kuandika hivyo.
Ni utani. Yeah.
Naona huyu hapa Zalination akaja akasema kwamba baba Diamond, unajua kama mwanamke wa kwamba mwanamke wa kiume Mwanamke wa kiume alifiwa na watoto watatu. Ana maana gani huyu?
Si mtoto wake, mtoto wake wa kiume.
Kwamba Baba Diamond, unajua kama mwanamke wa kiume alifiwa na watoto watatu?
Alinikosea, alikuwa anamaanisha kwamba unajua mke wako, yani yule mtoto wako wa kiume alifiwa na watoto watatu. Nisa alikuwa anamaanisha hivyo, maana yake maanisha zile jumbe za Hamisa kwamba Yesu mimba zitoka tatu, kwamba unajua kama mtoto wako wa kiume alifiwa na watoto watatu. Nahisi alikuwa na maana hiyo.
Mtoto wako wa kiume alifiwa na watoto watatu.
Alifiwa na watoto watatu ambao ni zile mimba tatu ambazo ziliharibika za Hamisa. Hizi huyu Zari Nation huyu. Huyu maana yake anachochea. Yeye kazi yake ni kuchochea tu na pia kusumu anaweka huku, maana yake alikuwa anamaanisha unajua Baba Diamond kama mtoto wako wa kiume alishafiwa, mtoto wake wa kike ni Queen Darleen.
Ugomvi.
Mtoto wake wa kiume si Diamond.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha mtoto wako wa kiume alifiwa na watoto watatu, unajua
Okay. Okay. Ndio maana huyu hapa akaja akasema kwamba sijui pia kama Mama Mobeto pia anajua kama kafiwa na wajukuu watatu, maana kwake ni uchungu zaidi, kwani amemzaa Hamisa peke yake. Sasa angekuta familia kwamba sasa angekuta familia ila wajukuu wa, ila wajukuu hawa hapa alikuwa anamaanisha ina wajukuu, ina wajukuu watano.
ina wajukuu watano.
Okay, sawa.
Kwa walikuwa na
Kwa kumbe ni kama vile wanamkumbushia kwamba Baba Diamond, unajua mtoto wako wa kiume alifiwa na wajukuu watatu.
unajua kwa sababu wana mzee hata kusikiliza hiyo interview au hajaipata sehemu yoyote bado, hata hapa hivyo kuongeongea hivi hata aona kitu chochote. Ndio maana kwa watu wengine watamani hata mzee angekuwa na account ya Instagram, maana yake angekuwa anamwambia mambo mengi sana, kumtagi mapema mno.
Naona hapa Queen Darleen akaja akamjibu UNCLE SHAMTE baada ya kusema kwamba nitawapeleka jela, nitawafunga nyie kumuozesha mke wangu kwa mwanaume mwingine.
Mwingine okay.
Hapa Queen Darleen akaja akaweka vimoja fulani vya kucheka na kusema kwamba wakwe mtaniua jamani.
Hana noma mtoto wa kike.
Naona UNCLE SHAMTE akaja akasema kwamba nasema sikubali, acha nije huko huko
Achukue mke wake.
chukue mke wangu. Huyu hapa anasema kwamba UNCLE SHAMTE acha wivu. Kwa sasa kwamba huyu hapa akaja akamwambia kwamba UNCLE SHAMTE utakuwa mswati, utakuwa mswati sasa wa 12.
Mswati yule wa Moroko. Yule mfalme yule.
Kwamba mswati atakuwa mswati wenye wake 12.
Atakuwa ni waga ni wa Moroko wake 12.
Akasema kwamba basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mnafanya uadilifu, wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu. Manake hapo Shamte hapo akaja kuweka kifungu ambacho kiko kwenye Qur'ani, au sio?
Amekoti. Ambayo kinaruhusu.
Kwamba basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtafanya nini? Uadilifu, wawili au watatu au wanne tu, mwisho, au wanne.
Kwa maana yake, yani maana yake mtafanya uadilifu, mtaheshimu, hautozini tena, kwa sababu unaweza kufanya hadi wewe mwanamke wa pili, huenda ni matamanio, lakini kama utaweza kuwa na uadilifu kwa mke hata mmoja, basi ishi naye huyo mmoja.
Yeah. Anasema na mkiogopa kuwa hamwezi basi kufanya uadilifu, basi oweni mtu mmoja tu. Maanake pia uadilifu ni kuhusiana na swala zima la kuheshimu, kuwatreat sawa.
Okay. Ya kila kitu kiwe sawa.
Huyu nampa kilo 2 za wali, huyu kilo 2 za wali.
Na yule kilo 2 za mchele wali, ni mchele wali.
Si ndo tunaitaga sisi moja kwa moja, yani tunaupika moja kwa moja.
Unapeleka umeshapikwa.
Yaani hata kama unapo
Unajua huwa kuna mpunga, kuna mchele, kuna wali. Yaani ni kitu kimoja kile kile, lakini kila location tofauti. Mpunga huko bado hujakobolewa watu, bado ni
location au party tofauti tofauti.
mchele maana yake ushafika ni mchele huko mpunga unatoka shambani. Unaona? Vitu kama hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.